Shabiki ambaye tayari ameshanyakua tiketi yake moja kwa moja anaingia ndani kwenda kuketi na kusubiri sasa muda wa mbungi hiyo. Mambo yamekuwa ni mazuri kwelikweli hapa katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Nasi Mpenja TV tuko hapa kuhakikisha tunakuletea taarifa zote kabla na baada ya mtanange huo. Mimi ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Justin Kasimba. Mpenja TV tunapewa nguvu na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika. Ukitaka ulinzi binafsi, ulinzi wa makampuni, ulinzi wa majumbani, basi usisite kuwaona K4 Security. New Tech Furnitures, hawa ni wauzaji wa furniture za majumbani na maofisini kutoka Uturuki kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Imekuwa ni muda mrefu mashabiki wa hapa Morogoro mjini, kwa maana katika uwanja huu wa Jamhuri hawajaiona Yanga Sports Club, isipokuwa walikuwa wanakuja na kwenda kucheza kule Turiani Manungu, lakini leo hii mtanange ni katika dimba la Jamhuri. Mashabiki, wadau mbalimbali tumekuwa tukizungumza nao, na huku kila mmoja anasema kwamba imekuwa ni furaha kweli kweli, na wanakwenda kukata kiu yao kwenda kushuhudia wananchi Yanga Sports Club wakienda kucheza hapa, na kuwashukuru sana wana Kino Boys KMC kwa kuleta mchezo huu hapa katika dimba la Jamhuri. Ukitizama unaweza kuona tu picha ya kawaida ambayo inakuwa inazungumza mambo mengi, ukiona mashabiki ambao umri tofauti tofauti, wadau mbalimbali, lakini wanakuja hapa. Tunaona kuna watu wazima, watoto, vijana, wote hawa wanataka kuingia katika dimba la Jamhuri kushuhudia mtanange huo wa ligi kuu ya NBC. Na Yanga Sports Club ambao ndio wageni wa mchezo huu wanaingia wakiwa na alama 40, michezo 15 ya duru la kwanza ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2023 2024. Kwa upande wa KMC wanaingia katika mchezo huu wakiwa na alama zao 22, tofauti tunapata alama 18, ndio ambao wanaingia katika mchezo huu kwa zile dakika 90 za mchezo, kwa kila mmoja akizitaka alama 3 kuhakikisha anajiweka vizuri. Kwa upande wa Yanga Sports Club wao wanataka kutetea ubingwa wao wa ligi kuu ya NBC, na KMC ambao katika msimamo wako nafasi ya 5, wao wanataka kujiweka katika zile nafasi 4 za juu. Unaona mambo yamekuwa ni mengi, na hiyo ni foleni ya mashabiki, wadau mbalimbali wanakwenda kutazama mtanange huo. Geti yako wazi, wanaanza sasa kuingia ndani kwenda kushuhudia mbungi hiyo. Tujaribu kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa Yanga Sports Club, wanakwambia kuna baadhi ya wachezaji ambao wao hawajafanikiwa kuwaona live, lakini leo kupitia dimba hili la Jamhuri watakwenda kuwaona live wachezaji wengi ambao ni maingizo mapya ya Yanga Sports Club, ikiwa dirisha dogo, lakini pia hata wale ambao walisajiliwa dirisha kubwa hawakupata nafasi ya kucheza hapa katika dimba la Jamhuri. Mambo yamekuwa ni tofauti tofauti, sio tu kwa mashabiki wa Yanga, hata wa Simba pia wapo. Naona kuja kushuhudia mbungi. Unaambiwa kwamba ilipo mbungi wao wapo. Hawa ni wadau wa soka, wapenda michezo, na ndio maana tunashuhudia jezi mbalimbali zikiwa zinatawala hapa, lakini kubwa zaidi ni kijani na njano, kwa maana ya wananchi Yanga Sports Club wakiwa wanatawala. Na kwa wale wa Simba Sports Club pia wamevaa uzi wao. Namuona hapo mnyama kwa mbali ana uzi wake mwekundu huo, kuashiria kwamba yeye anapenda chama lake la Simba Sports Club, lakini anakuja leo kumtizama mtani wake Yanga Sports Club. Kwa katika msimamo wanatofautiana alama 4. Yanga akiwa na alama 40 yuko kileleni, lakini kwa upande wa Simba, lakini pia naona wana Namungo pia jezi za Namungo zipo hapa. Mashabiki wadau mbalimbali, kila mmoja anavaa ile jezi ambayo yeye anaona hili ndio chama lake ambalo linamvutia zaidi. Ila wenyeji wa mchezo wa leo ni Kino Boys, wana Kinondoni KMC wakimkaribisha mwananchi Yanga Sports Club. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Kulinogea.
Kama vipi?